Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Mkoa wa Songwe ni mojawapo ya mikoa iliyobahatika kupata miradi, na mkoa wa Songwe umeweza kupata miradi mikubwa miwili, ambapo mradi wa kwanza ni mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha. Na kiasi ambacho tuliweza kupokea katika mradi huu wa kupanga, kupima na kumilikisha tulipata katika halmashauri nne ambazo ni halmashauri ya mji wa Tunduma, halmashauri ya wilaya Mbozi, halmashauri ya wilaya ya Ileje na wilaya ya Songwe. Na kiasi ambacho tulipokea ni shilingi bilioni 1.92. Na katika mradi huo kurejesha kiasi cha bilioni 1.58 sawa na asilimia 82.75. Na halmashauri ambayo bado haijaweza kurejesha kiasi chote ni halmashauri ya wilaya Ileje, lakini halmashauri zingine zote tatu zimeweza kurejesha mkopo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine ambao tumeweza kuupokea ni mradi wa uboreshaji usalama wa milki, yani LTIP, Land Tenure Improvement Project, ambao tumeweza kupokea kutoka kwenye mkopo wa Benki ya Dunia, ambao mradi huu uliweza kuanza tokea tarehe 28 mwezi wa pili 2023, na wilaya iliyopata mradi huu ni halmashauri ya wilaya ya Songwe. Hadi kufikia Juni 2024, halmashauri ya wilaya ya Songwe wamefanikiwa kuandaa mpango wa matumizi wa ardhi ya wilaya pamoja na mipango ya matumizi ya vijiji kwa vijiji vyote 38. Vile vile hadi kufikia Juni 2024, mradi wa LTIP, yaani uboreshaji usalama wa miliki, umeweza kutatua migogoro ya vijiji vyote ndani ya wilaya ya Songwe. Vile vile mradi huu umeweza kusaidia kutatua migogoro baina ya vijiji vile ambavyo viko kwenye mpaka kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo sasa hatuna mgogoro tena kati ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya ya Songwe. Mradi huu pia utatatua migogoro mingine ya mipaka iliyopo na mgogoro ambao bado haujatatuliwa na bado uko kwenye hatua za utatuzi, na hatua zingine zinaendelea ni mgogoro kati ya wilaya ya Songwe na wilaya ya Mbeya. Mgogoro huu uko kwenye hatua za utatuzi.
Pitia kwa makini taarifa ya utekelezaji wa mwaka wa fedha uliopita kwa maana 23/24, na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa hatua mliofikia. Maeneo mengi mmevuka malengo, na yale maeneo ambayo hajavuka malengo basi tujitahidi kwa mwaka huu tulioanza ili tuweze kuhakikisha kwamba tunavuka malengo. Maelekezo yangu kwa wakurugenzi ya kwamba kuna yale maeneo yote ambayo mnategemea kwa kutekeleza miradi ya KKK, kama maagizo ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa ni kwamba jaribu kufungua miundombinu na kuboresha miundombinu sehemu hizo za mradi ili hiyo mradi uweze kufanikiwa na hivyo viwanja viweze kuuzika kwa haraka. Katika ziara aliyofanya Mheshimiwa mkoa katika halmashauri zetu aliagiza pamoja na mambo mengine kuwa tuhakikishe kuwa vitovu vya vijiji vinavyochipuka, yani village centers, kuwa miji ipangwe, vipimwe na kumilikishwa haraka. Hivyo ifikapo Septemba 24, kamishna, tunahitaji taarifa ya utekelezaji wa agizo hilo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.